Right, mtazamaji, jambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Katika Pitapita za kwangu hii leo kafika katika maeneo kadha wa kadha, na ruhusu basi nikujuze tu kwa kiduchu maeneo yepi ambayo iliweza kufika na yepi yalitokea, ambapo kama vile huwa anasema ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Naam, niruhusu nianzie katika eneo la Murang'a mjini. Murang'a mjini kuna kisanga kimoja kilitokea kule. Najiuliza, iwapo basi utafika mahali mwafanya kazi katika miji tofauti tofauti na mke wako ama mme wako, wacha nitumie kwa kisa hiki mfano kwamba ni mme na mke, ambapo basi ukirudi kutembelea mke wako unapata nguo za mwanamume mwingine ziko pale kwa nyumba yako. What will you do? Utafanyaje? Nguo si zako. Naam. Haya, sikiza kisa hiki kilitokea wapi? Eneo la Murang'a mjini. Mzee anafanya kazi eneo tofauti, mama tofauti. Lakini kioja kilizuka katika ploti moja mtaani hapa, jamaa alipozushia mkewe alipopata boxer na suti ya mwanaume mwingine zikiwa zimeanikwa kwenye kamba ndani ya nyumba. He, he. Ai! Haya. Inasemekana kuwa jamaa huyo alimtembelea mkewe anayefanya kazi hapa bila kumfahamisha. Mwanadada huyo alipomwona jamaa alishtuka na kuhangaika chumbani akiwa amechanganyikiwa asijue la kufanya. Mpaka anaanza kumuuliza, mbona hukunipigia simu kunifahamisha kwamba unakuja? Demu alisema akigugumiza nusura ajiume ulimi. Pengine uniambie, jamaa akamwambia, oh, pengine uniambie hii boxer ni ya nani? Jamaa akamkalia hapo ngumu, akajua hajui. Yaani mume wako akikuja lazima atume application kwamba anakuja. How? Kumaanisha kwamba huyu mama ni wa ajabu ajabu. Nakwambia alijua hajui. Akiwa ni wewe, of course vile alivyoendelea, wacha niachie tu hapa, lakini akiwa ni wewe upate mke wako hivyo ama mume wako, what did you do? Haya, ni katika Pitapita pale, na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, alafu click notification bell iko hapa kando, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Naam. Nikatoka basi eneo la Murang'a mjini nikavuka moja kwa moja hadi Shanzu Mombasa. Shanzu Mombasa, kuna msikilizaji wetu mmoja ako kule na wengineo wengi of course. Naam, Shanzu Mombasa, kuna jombi mmoja wa hapa alisutwa na wenzake kwa kusubiri mpango wake wa kando ambaye ni mke wa mtu ateme mumewe ili amuoe. Naam, jamaa alianza michepuko na mwanadada huyo aliyeolewa na akamtaka aache mumewe akiahidi kumtunza vyema na kumkoleza mapenzi. Yaani wewe umeenda kweli, ni wale wanasema ati vizuri. Ni vizuri. Kuna msemo fulani wa kumaanisha kwamba vitu vizuri vilishaenda, ama wengine wanasema vitu vizuri bado vijakuja ama hawajazaliwa. Naangalia wakati wengine wanasema wazuri hawajazaliwa, wewe unaona wazuri walishaolewa. Kwa hivyo unataka yule mke wenyewe. Wewe ukiona mambo yamekuwa mazuri sana, kitu kimekuwa kizuri zaidi, jua kwamba kuna mtu alifanya kazi kukijenga. Ukiona vyaelea jua vimeundwa bwana. Kwa hivyo acha kufika mahali unataka tu kitu ambacho kishaiva, kina madhaifu yake. Kwa hivyo jamaa amefika mahali amepata mke wenyewe, sasa anaona huyu ndio mzuri zaidi. Sasa anaambia mke wake, acha mume wako kuja kwangu, mimi nataka nikuoe. Wewe uko ready kuoa mke wa mtu, na wewe mtu akikunyang'anya aoe mke wako. Kile upandacho ndicho utakachovuna. Ni tabia chwara hiyo. Utafikaje mahali unaacha unasema ati unataka kuchukua mke wa mtu? Kwani wanawake wameisha hii dunia ndio unatafuta tu wenyewe? Hiyo ni ushetani. Saitani wa kutaka kuharibu nyumba za wenyewe. Ashinde mfululizo. Tafuta wa kwako na uwe mwaminifu kwa wakwako. Mwingine akikunyang'anya, je, utasikiaje? Wacha, wacha, wacha ya kwako. Anyway, yalifanyika wapi? Shanzu kule Mombasa. Kitoka Shanzu nikavuka mpaka eneo la Kabianga kule Kericho. Kabianga Kericho, jombi mmoja aliyezoea kuwahadaa vidosho wa chuo kikuu cha hapa alikipatapata vidosho hao walipotumia vyeti vyake vya masomo alivyoacha kwa mmoja wao kumfanya awarudishie kila kitu alichochukua kutoka kwao. Yaani huyu ni jamaa ambaye unajua badala, unajua kuna wale ambao ni wanadada wanajulikana kama gold diggers, wale ambao wanakula fair. Kwa hivyo badala hao kula fair, huyu jamaa aliamua kwenda kwa wanadada na kuwasaidia kula karo ya shule. Sio fair kukula school fee. Wanaume. Yaani jamaa aliamua na dada hao wakajuana, oh, ananichezea mimi. Mtu anamwambia, mimi na mtu nani so and so. Anambia, Huyu hata si mimi ni mimi. Si tunamaanisha mtu mmoja. Hebu leta picha yake nione. Anagundua ni mmoja. So walipogundua wakashikana kadhaa. Wakasema round hii. Wakaenda waka make sure mmoja wao amekuwa na yeye, waka make sure amechukua vyeti vyake vya masomo. Na baada ya kuchukua wakatumia hivyo vyeti kuhakikisha kwamba kila kitu pamoja na faida ambacho alichukua kwao, iwe ni pesa iwe nini, walirudi wakachukua zote. Na iwe funzo kwenye tabia kama hiyo, wale ambao wanafanya tabia kama hivyo, au sio? Naam. Nikitoka kule basi nikavuka nimalizie katika eneo lipi? Nikavuka moja kwa moja kabla nimalizie nikarudi kule pwani, nikaenda eneo la Mtwapa. Mtwapa kule kuna kalameni mmoja wa hapa mjini hapa alimtema demu wake alipogundua kuwa alikubali mwaliko wa mpenzi wake wa zamani kuhudhuria hafla kwake. Kilichomuudhi Polo huyo ni kuwa demu huyo hakumwarifu kuhusu mwaliko huo na alifahamu baadaye kupitia kwa marafiki zake. Yaani huyu swali najiuliza kwanza, mtu akiwa na mchumba alafu waachane, does it make them enemies in the first place? They're not enemies. Lakini swali najiuliza, huyu ni mtu ambaye mlikuwa mwapendana, unaenda kwake kufanya? Unaenda kwake kufanya? Na mbona basi hakuambia mchumba wake? Kama ni kitu ambacho ni kitu safi tu, mbona hakuambia mchumba wake? Lakini pia utaambiaje mtu ambaye unajua ako na wivu imepanda juu mpaka hapa? So angefanya? Maswali mazito. Waonaje? Unaona ali overreact ama usi overthink, usi overreact? Is that the case? Tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, niruhusu nimalizie katika eneo la Adanya kule Teso. Adanya Teso, kuna jombi mmoja wa hapa alilalamikia mama yake kwa kumpendelea ama kumpenda sana mke wa kaka yake kuliko mke wake. Yaani jamaa anaenda, una aibu, unaenda kwa mama yake, mami, mimi naona hivi, hii si poa, hii si poa. Mami anauliza, nini mama? Mimi baba, of course mtoto wake. Akasema, mami, unapenda mke wa ndugu yangu so and so kuliko mimi? Hapana. Mama, unapendelea mke wangu wake sana. Mimi unipendi, upendi wangu. Wewe, nini nafanya sipende wako? Kile yule mwingine alifanya ndio mke wake apendwe. Sijui kama ni mwanaume ndiye alifanya ndio mke wake apendwe ama ni mke mwenyewe alifanya ndio mama akampenda. Mbona wako asifanye hivyo? Si uulize upate ushauri ujue ili upendwe na mama nini anafanyanga. Wacha za ovyo, acha kusumbua mama bure. Upende usipende, wote hawatapendwa sawa, lakini pia kwa upande mwingine kuna venye watu wana relate. Kwa hivyo wacha kuingilia hayo. Mama atajilazimisha kupenda mtu ambaye apendeki. Kama ni hivyo sijui, lakini wasemaje? Je, mama yule alikuwa unfair? Waonaje? Maoni yako yepi pale? Ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Tunasema kweli kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, make sure number one umesubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo popote pale ulipo, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na click notification bell iko hapa kando. God bless you, I love you all. Subscribe. Bye bye.